Msanii wa muziki kutokea ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania ambaye anafahamika kama Killy, ambaye alikuwa signed chini ya record label ya Kings Music Worldwide, ametangaza leo kujitoa katika record label hiyo kupitia katika ukurasa wa official Killy TZ. Akasema naitwa Alikil Omari, akasema almaarufu kama Killy, nikijulikana kama msanii wa Kings Music Records. Napenda kuwajulisha fans wangu, watu wangu wote waliokuwa wakisapoti muziki wangu na wanaoendelea kusapoti kazi zangu na hata wasiosapoti pia, ni kwamba kuanzia leo hii napenda kutamka kuwa mimi sio tena msanii wa Kings Music Records. Nimeamua ili kwa akili yangu timamu kabisa bila kushawishiwa na mtu wa aina yoyote ile, na sijatumia kilevi chochote kile. Ni maamuzi yangu tu binafsi na ni kwa ajili ya mwendelezo wa muziki wangu. Alikiba amekuwa ni mtu muhimu sana kwenye maisha yangu, amekuwa ni mtu ambaye amenionyesha njia na kuniaminisha mimi pamoja na muziki wangu mbele ya jamii. Inshallah Mwenyezi Mungu amlipe kwa kila alichonifanyia na kujitolea kwa ajili ya muziki wangu. Namshukuru sana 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 na sitoacha kumshukuru siku zote za maisha yangu. Naumia ila sina budi. Akawa amemtag mtu mzima official Alikiba, akasema nakupenda sana my brother, nakupenda mno na unajua hilo. Cha zaidi napenda ni kushukuru kwa kunielewa nikiwa kama mdogo wako. Bado nahitaji baraka zako, bado nahitaji support kutoka kwako kwa namna moja ama nyingine, ama kwa kile ambacho kitakuwa na umuhimu kuwa supported. Na ningeomba pia uniombee dua, safari yangu iwe njema na yenye mafanikio popote pale nitakapokuwa, as long as najua hatujaachana kwa ubaya na wala hatujawahi kuwa na ugomvi labda no. Afa akasema pia ningependa kuwashukuru waliokuwa wakisimamia kazi zangu ili ziweze kuwafikia kwa haraka mashabiki zangu na kuweza kufika kwa haraka kwenye media tofauti tofauti. Nazungumzia managers wangu, akawa amemtag Being Andachali, akawa amemtag Sule Sule, akawa amemtag Lema Visual Lab, akawa amemtag Aslove One. Akasema nawapenda sana, nashukuru sana kwa time yenu, kwa yote mazuri mlioweza kunifanyia, sitoweza kusahau nyakati zote tulizopitia. Bado nyinyi mtabaki kuwa watu muhimu kwenye career yangu. Love you all. Akaweka emoji za love, akasema asanteni, akaweka emoji za kushukuru. Kwa hiyo msanii Killy kutoka katika record label hiyo ameweza kujiondoa na this time around ni msanii huru kabisa. Alikiba ameweza kuwajibu watu wawili na sio Killy tu peke yake bali na Chidi na yeye ameandika ujumbe wa kujiondoa katika record label hiyo, na Alikiba ameweza kuwajibu na kuletea katika video inayofuata. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare, utakuwa umetisha.